Hauwezi. Yaani madhabahu inakupatia limit. Sasa kama unataka kufaulu, ni wewe mwenyewe ugeukie madhabahu. Ambia mwenzako geukia madhabahu. Sasa wewe mwenyewe fungua. Ni mimi ndio namfungulia ama ni yeye? Sababu tena mimi niko na ingine imenishika huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amefungua, eka tu hapo, eka tu hapo. Sasa kuna anga amefungua. Hiyo kamba ingali. Sasa unajua inastahili ufungue upande huu, sio upande ule. Yaani amefungua upande ule, lakini ni upande huu ndio ainafaa afungue. Bwana Yesu asifiwe. So wakati amefungua sasa anakuwa anatembea na ile kamba ya ile madhabahu. Mchungaji ndiye atakuja kusawazisha, kukukatanisha na zile sadaka zako, ndiye aachilie hiyo kamba isikuandame. Na kama haezi kwenda madhabahuni, hiyo kamba ingali inamshinda, mchawi atakuja tu yule mtu mwenyewe. Mnajua nyinyi mpaka mfundishwe, sababu mtasema oh, hatukuwa tunajua. Kama huyu jamaa ako hivi na anatembea, tembea, tembea, enda huku, enda huku, anatembea na madhabahu ya umaskini na mwandamo. Ni rahisi tu mchawi kukuja polepole na anakanyaga. Na ataomba tena sana kwa imani. Inua mikono yako juu, ndugu yangu, hizo unainua. Omba Mungu, fungua tu milango, fungua tu milango. Sasa ataanza tu tena kuzunguka hivyo jinsi alikuwa, si ndio? Haya, atageukia tena madhabahu, tena anafungua tena, tembea. Mganga mwingine wa ukoo anakuja polepole, yeye hajui, lakini kwa wokovu yake anafikiria si unaona ameokoka, kwani kuna kitu kimetoka chini ya mguu, kuna kitu chenye anajua. Ikiwa utaenda kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu na kama unataka kuondoa kisirani ambayo uko nayo, ikiwa utaenda madhabahuni mwa Mwenyezi Mungu, hiyo kisirani itakuondokea kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Ah, si usemako amen. Natamani tu leo hii wale watu ambao mko na madhabahu, tuna deal sana na madhabahu ya umaskini. Wale watu ambao ni mambo ya ndoa inawahangaisha, unajua tu ni ndoa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mtu mwenye anahangaishwa na uzao, unajua tu nini inanisumbua. Kuna madhabahu ingine huko kwetu ya watoto ni ya makamasi tu. Mtoto anatoanga tu makamasi. Unakutana na mtoto imejichora iko huko. Sasa ukiangalia mtoto unaona hapa ndio pamejichora. Imeangalia tu kando. Hiyo madhabahu haiwezi kukuruhusu ukaenda kwa wageni. Ni kama homa nyingine. Hata mimi nikikuwa na homa nakuwa na uoga kukaa kwa watu. Sababu kidogo time nyingine umesahau kitambaa. Ingine ni madhabahu. Natamani hiyo madhabahu tuondokee kwa jina la Yesu. Si kila mmoja inue mikono juu na aseme amen. Wakati tutaenda ku destroy the poverty altar. Si kuna mtu hapa anajua maisha yake jinsi yalivyo. Madhabahu Junior, simamako kidogo. Ama we Jeff, we simama, we ni wa pili, si umekaa kwa na huyu jamaa. Simama. Unaona madhabahuni wanakujanga na sacrifice, sadaka kwa shetani, hiyo ni devil. Kwa Mungu, sababu unatoka kwa shetani, ulikuwa kwa madhabahu ya shetani, na ndio uvuke hapa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Asi mtu aseme amen. Ndio utoke huku ukuje huku sio rahisi, sio rahisi. Ambia mwenzako sio rahisi. Ile ukoo ambao iko kwa umaskini, iko kwa madhabahu ya umaskini, inataka ikuje kwa blessing.
Na hapa ni poverty poor. Na kuambia ni vigumu sana jinsi unaweza kucross kutoka huku kuja huku. Kila anayepanga anatafuta sadaka, lazima sadaka ianguke kwa heshima. Amewekewa limit. Sasa ukipata pesa automatically zinaangukanga hapo, haziwezi zikakuja huku. Na ni rahisi sana wale watu wenye mnatoanga sadaka 10%, unaweza panga tu pesa yako useme next week naenda kuvunja madhabahu. Unaanza kunenea majirani, oh, nataka niende nitoe sadaka, nataka niende nivunje madhabahu ya maskini. Haya madhabahu ya maskini yanainuka sababu ni watu wengi wanakaa vikao. Mwenye umenenea anaenda ananenea yako mwingine, wanakutana wanakuwa watano, na wanapokuwa watano wanarudi kujijengea madhabahu ambao ni mazito kuliko yenye ulikuwa nayo. We, ambia huyu asilale bwana, ama aende nyumbani. Yaani unapata yale madhabahu yanasababisha wewe kutosonga upande huu sababu ya umasikini ambayo imekuwekea. Amshauri ukilala utaenda tu nyumbani sababu huu utakuwa umesikia. Na sisi tunataka watu wa mtu mwenye usilale kwa kanisa bwana. Sababu ukilala kanisani wewe utaji kusema ni umaskini hiyo, haitaji usikie tunasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, hii madhabahu ya umaskini unataka kuja kwa baraka. Uko unatafuta pesa ya kuvunja madhabahu hapo. Unafikiria utapata kwa urahisi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria ni rahisi utoke kwa umaskini uende kwa utajiri? Ni rahisi? Sio rahisi. Ile kisirani huwa inakuamukia. Kama ulikuwa na kuku kwa nyumba zote zinakufa. Kama ulikuwa na kazi kibarua inakosekana, unabaki tu maskini. Sasa wewe unabakingi tu pale bila kitu. Na unajua lazima uvuke mpaka. Naomba hivi, wakati tunaenda ku destroy the altar of poverty. Nilisema kwa mkesha, ni rahisi mtu auze TV avunjie madhabahu. Ni rahisi mtu auze gasi avunjie madhabahu. Na ni rahisi mtu auze shamba avunjie madhabahu. Na unaonaje? Uko na kakitu kwa nyumba, uko na simu. Watu naona mko na simu za mkopo. Hata wewe uko na mkopo umejificha huko nyuma. Sasa watu ambao wako na simu ya mkopo, akienda kuuza, alikuwa amelipia hiyo simu 5,000 ama 8,000, akienda kuuza atauza shilingi 5,000, si ndio? Sinakuanga hivyo? Hata 3,000. Yaani amelipalipa mpaka amefikisha 8,000, lakini anauza inafaa auze elfu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje ikiwa atauza 3,000 avunjie madhabahu, lakini baada ya mwezi mmoja anunue simu ya 50,000 akiwa cash, sio kukopa, ama akose kupeana hii simu kwa hii pesa na aishi maisha ya uchochole? Wewe unaona gani mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Si afadhali ajitoe kwa hii roho ya kishetani ya umaskini aingie upande huu ambao kwa Mkristo ni vigumu. Ai hapo ati niepeleke kanisani, ati niende niokoke, ati nitoke kwa umaskini. Hapana, wacha nikufe tu na umaskini yangu. Si watu wanasema hivyo? Guza mwenzako mkono, mwambie kuanzia leo. Mguze tena mwambie, wewe si uguze, mwambie kuanzia leo kuna mahali unaenda. Mwambie kuna mahali unaenda. Sema kuna mahali unaenda. Sema kuna mahali ninaenda. Ikiwa hiyo roho utaachana nayo, haijalishi umeokoka, haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, kuvaa nguo ndefu sio kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Lazarus. Lazarus alikuwa rafiki wa Yesu, si ndio? Lakini Lazarus alipokufa alienda wapi? Alienda wapi? Akiwa kule mbinguni, tajiri alikuja kumtembelea huko. Simeisoma hapo. Tajiri akafika hapo akapata Lazarus ako mbinguni. Na huyo tajiri salionako Yesu.
Na unajua kuna maskini hata kwenda mbinguni, hata kukaribia mlango aone Yesu itakuwa ni ngumu. Ataenda aje? Ataenda aje? Na mimi sikudanganyi. Mtu asikudanganye ati ukikuwa maskini utaingia mbinguni. No, you are a liar. Lazima uwe na kitu uingie wapi? Si wote tuseme kwa pamoja. Lazima uwe na kitu ndio uingie wapi? Ukikosa kitu mbingu kwako ni vigumu. Nataka kanisa letu la Blessed libaki blessed. Ambia mwenzako hii ni blessed. Mwambie mitume waliobarikiwa. We, nikisema wakati nimesema wenye mko kwa nyumba za matope, nasikia mtu ameanza kukasirika. Lakini funga macho yako na useme ninahama kwa jina la Yesu. Sema ninahama kwa jina la Yesu. Si useme ninahama kwa jina la Yesu. Unaona, ukisikia yenye nakwambia itakusaidia. Lakini ukikataa kusikia yenye nakwambia, hata mimi nikikuombea, wacha unasema mchungaji akikuwekea mikono, hata nikuongezee miguu. Oh, mchungaji akiniwekea mkono, mimi tutaongezanga miguu, sawa? Narudi na kukanyaga tena na kuongezea tena mguu ya pili. Nione kutaenda wapi. Sababu nimekuwekea mkono ungali unalalamika, na mimi nakwambia tutoke. Mpaka utoke. Kanisa la Mungu tulisema ni kukuja mapema. Kuna watu hawakuwa wanajua maana ya kwenda kanisani mapema. Saa 5. Alafu naona mgeni anaingia kwa kanisa saa 5. Ati oh, Bwana asifiwe. Niko na shida. Bwana ati Bwana amenipiga. Bwana hajakuweka. Ni kukupiga hajakuongezea. Ilikuwa kupige mapema ndio utoke mapema ukimbia wapi? Kuna mwingine nilikuwa hapa nikaona, hey, haraka ameingia kwa mlango hapo hapa na mimi nilikuwa nimekaa nini? Ati Bwana amenipiga hata karibu aniue. Ona jinsi amenikata na chupa, nikamwambia bado hajakukata. Ni kumkata hakukuwa amemkata vizuri. Sababu ikiwa Bwana amempiga yeye, wewe unakuja kanisani saa 5, saa 6, saa 7 tena unasema umeokoka. Ati kanisa ndio inafunguliwa. Kanisa akina nani hiyo? Madhabahu tulizaliwa kwa madhabahu ya ujinga, madhabahu ya upumbavu. Watu wameamuka saa 5 ya usiku, saa 6 watu hawajalala saa 7. Hapa tunaingianga nini? Alafu mtu saa 5. Kwanza ukiwa na mtoto hapa saa 5 angalia kwa blanketi. Huyo mtoto hiyo godoro mwaga maji. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Kama uko hapa na mtu ama mwanaume, imefika saa 3 mwanaume angali kwa blanketi, hiyo godoro mwaga maji. Kama wewe ni mama unataka kusaidia bwanako, mwaga nini? Wacha kesi tufanye baadaye, lakini umemwaga nini? Sababu saa 5, saa 3 uko kwa blanketi. Nilikuwa nasikia usingizi nimechoka. Unachoka saa ngapi? Saa 3. Wewe ungali ati uko kwa blanketi tena unangorota na wewe ni mwanaume. Hapana. Ambia mwenzako nimekataa. Umaskini ni usingizi, si ndio? Hata wale wenye mnalalanga wakati wa mkesha tunawajua mko na mapepo ya umaskini na wasumbua. Sasa nawaambia haistahili uende ubarikiwe, na inawaongelesha. Na tuwezi kuforce kila mtu akuwe tajiri. Tunaweza force kila mtu akuwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuforce kila mtu akuwe tajiri. Halo. Naomba hivi. Kama unataka utoke kwa madhabahu ya umaskini, uende ujigharamie. Watoto wasitembea tembee, kila mtoto akae pamoja ndio nipeane hiyo message. Wewe teleza, tutakuteleza bwana. Hao watoto wasitembea tembee, wanaongea ongea huko nyuma. Junior, na wewe kama unalala utapata kiboko. Si mmejua leo tuko na ibada ya kufanya mchango, tunataka tuwe na instrument. Nafikiria mnasikia sauti yenye inatoka hapa haitoki sauti mzuri, si ni hivyo? Sababu ni bass. Na tunataka Mungu atusaidie tusonge viwango vingine. Yenye unaona wakichukua hapo, tunakuanga live na tena tunakuwa kwa video.
Natamani tu Mungu atusaidie tutoke kwa hii maisha ya umaskini kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Inua mikono yako juu na useme amen. Nasema hivi, mama hawezi ambia wanaleta kisirani. John kaa bwana. We utaenda kujifanyia mkutano peke yako. Ambia mwenzako nijifanyie mkutano. Unajua shida mawazo yenu yako wapi? Junior, simama kwa hapo kwa hiyo kiti. Usimame kwa hiyo kiti hiyo. Nataka mawazo yenu yakuwe kanisani. Mawazo yenu hayuko kanisani. Sijui kama kuna kitu mmesikia. Hamuko church. Mnajua Sunday, kama ulikuwa hapa Sunday ukaona kuna kitu kilitendeka hapa ya kawaida, hebu inua mikono yako juu. Kama kuna kitu uliona, kuna kitu kilitokezea pale, kikalenga pale. Kama ulikuwa hapa inua mkono juu kama uliona, sababu ni kitu kilionekana tu. Nanzi mwingine, Lydia, mwingine huyo ni nani huyo? Eh? Ni nani Oside? Oh, Beva aliona. Beva, uliona nini? Eh? Ikaenda wapi? Ilitoka pale ikaenda wapi? Wewe ulipotelea. Yaani ilikuja hivi ikapotea. Sasa tulikuwa wengi. Na uliona. Na huko kwa church. So ilikuja ikalenga hapa. Na ilipolenga hapo ikakuwa about na pale, si ndio? Sasa ni vizuri ukiwa kwa kanisa mawazo yako yakuwe wapi? Na nilipojua upande wangu nilijua ni Mungu anaongea kitu. Nilijua ni Mungu anafanya nini? Na by the way ilikuwa ni Mungu anaongea, sababu ilikuwa ni remote shetani alikuwa ametuma, lakini Mungu akanisaidia, si ndio? Simuliona. Sasa ukiwa kanisani ukuwe mwerevu wa ajabu. Nilikuwa nasema hivi, uende ujifanyie kama mkutano ukiwa peke yako. Ukae mahali na unyamaze. Ufikirie hivi, ikiwa mimi nimeteseka miaka zote, kila wakati nikienda kanisa lote naona hii kanisa halinifaidi kitu. Nikienda hili kanisa lingine halinifaidi kitu. Nikienda upande huu sioni faida. Nimeng'ang'ana paka nimefunga sijaona faida. Ninaweza fanya namna gani nikatoka katika umaskini? Nikienda kwa Illuminati nitakuwa nimeandikwa kwa vitabu vya watu wa giza. Nikienda kwa ushirikina naona ni kama sitaishi. Nifanye nini? Ikiwa Roho wa Mungu atakuongelesha akwambie uende madhabahuni utafute sadaka ya kuvunja madhabahu hiyo maskini, sasa iko juu yako, sababu hiyo roho tutaidemolish, tutaidestroy siku ya zima mic hizo. Tutadestroy siku ya next Sunday. Ni wewe mwenyewe ufanye mkutano. Kuna mtu mwingine aliniambia, Pastor, umezima uzime hizi zingine. Uziweke off hizi mamai. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja muone mzee mwingine anakuja saa 5, ni kama ameenda aliraukia kazi ya unini, utamuona tu. Saa hii ni time ya mtu kwenda kanisa. Na unataka uone watu wanaobeba shida wanakujanga hiyo masaa. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Saa 7. Saa 7. Alafu mtu anakuja saa 7. Tena Kristo ni Bwana. Kristo ni nani? Wewe. Nilikuwa nasema kama unataka hiyo roho ikuondokee, ni wewe mwenyewe uangalie with the altar. Ile madhabahu kama itakuhangaisha, uende madhabahuni na uvunje hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Uende madhabahuni na ufanye nini?
Bwana Yesu asifiwe. Utatafuta mwenyewe sadaka zako. Ambia mwenzako nitatafuta sadaka zangu. Mtu asiniambie ati pastor nataka uniombee niende nitafute sadaka. Sadaka ya madhabahu wanagharamika. Ni wewe mwenyewe, ni kisirani ya kwako, uende ung'ang'ane. Ukitaka uuze ng'ombe, ukitaka ufanye nini, bora Sunday nataka nione watu wakivunja madhabahu ya umaskini, madhabahu ya talaka. Wengine wamewekwa kwa madhabahu ya talaka, madhabahu ya kukataliwa. Wewe ulioleka kwa kina bibi, lakini wamekufuata na mdomo. Hii mwanaume ni mwanamke ni umbwa. Haya, mwanaume alikataliwa na watu wa kina bibi. Ukimbie madhabahuni, ubreak the altar. Utoke kwa hii roho ya kishetani, ukuje kwa roho ya baraka. Na Bwana wa majeshi atakubariki. Mtu aseme amen. Asante. Kuna mtu amepokea jambo? Kuna mtu amepata jambo? Kuna mtu amejua chenye kinamfanya anaomba lakini anazunguka. Akiomba anazunguka kama wale watu wenye walitoka Kanaani wakazunguka kwa mlima fulani. Ilikuwa Mount Sinai, eh? Ama ilikuwa Mount what? Miaka 7 wanazunguka tu. Ona. 7 good years. Wanazunguka tu kwa hiyo mlima miaka 7. Sasa unaweza kuwa umeokoka lakini miaka 7 ungali unazunguka mahali pamoja. Natamani mtu afunguliwe kwa jina la Yesu. Mtu afunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo tu. Mimi ukibarikiwa uende na gari yako. Bwana Yesu asifiwe. Uishi kwa maisha yako. Uishi kwa plot yako. Wacha sio unaishi kwa rent ya wenyewe, unalipa 20,000 nyumba, bado hujabarikiwa. Tunataka tuanze safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza uhame mahali penye huko. Sababu mahali penye huko kuna plot zingine hata ziko na midomo. Wamama wanakuamukia, wanakuongelelea jinsi wanataka. Jirani, hata mtoto wako hawezi kupita mbele ya jirani. Mtoto akiingia kwa nyumba ya jirani anakutusi vibaya sana. Nyumba yako paka inakaa ni kana kwamba wewe ulihama. Nataka Mungu akuhamishe kwa jina la Yesu. Uende maisha mazuri kwa jina la Yesu. Nasema na uhame kwa jina la Yesu. Uende maisha mazuri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yasitutese, na usiruhusu madhabahu ya kutesa. Madhabahu yakikutesa, hata wokovu utaanguka. Neno la mwisho kwa watu wenye wako na madhabahu, naimalizia. Madhabahu yanakuanga tena na roho ya tausi. Wale watu wenye mmeokoka, kuna kitu kinasemanga kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi. Usijaribu kusema kama sio mimi. Kama umeokoka usiseme kama sio wewe. Kama umeokoka inasema useme kama sio nani? Rudia, kama sio nani? Sema tena, kama sio nani? Dada fulani angekombolewa na ndugu fulani angekombolewa. Lakini ukisema kwamba kama sio mimi, Mungu huwa anakushusha. Ukijiinua tu na useme kama sio mimi, uwanga unashushwa. Kuna mtu fulani Mungu alinenea hapa, aliingiwa na roho ya kujiinua, na nikaenda nikamwambia. Imagine ni watu ambao wanafanyia Mungu kazi. Nikamnenea hapa nikamwambia usijaribu kujiinua. Upande mwingine aliona ni kana kwamba sijamwambia kitu ya maana, lakini nikimwangalia kwa kweli anaendelea kushuka. Funga tu macho yako. Ni salama rohoni mwangu, salama sana. Sema ni salama rohoni. Kweli e Bwana himiza panda itaka. Ibako tu Bwana. Kweli utakaposhuka sitaogopa. Sema ni salama roho.
Mikono yako juu na ufunge macho yako. Moyo kwa sema Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho usalama. Sema salama rohoni, sema salama. Ikiwa Yesu atakuhimizia siku ya kukuja, niko na imani kuna mahali Bwana majeshi atakupeleka. Maisha yako hayatabaki jinsi yamekuwa. Unaweza kuwa umehangaika kwa muda, lakini Bwana majeshi akiingilia katikati yako, maisha yatafunguliwa. Ikiwa utamkabidhi Yesu madhabahu ulio nayo mazito, Yesu atakubebea na itaondoka. Baba yangu kweli sema, siku ya leo sema Yesu wangu, kweli uchawi wako kweli, sema uchawi wako kweli, sema Yesu wangu uchawi wako, uganga wako kweli, sema uganga wako kweli. Simama kwa jina la Yesu. Yesu wangu tena, Yesu wangu anakuhitaji. Naomba uinue mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu na ufunge macho yako.